Ndio mwonekano wa nyumba nyingi katika kijiji cha Lukokoda, halmashauri ya wilaya ya Tandahimba, ambapo ujenzi wake ulikwama toka msimu wa korosho wa mwaka 2018-19 ziliponunuliwa na serikali kwa shilingi 3,300 kwa kilo. Wakazi wa kijiji hiki wanataja sababu za nyumba hizi kutokamilika ujenzi wake ni kutokana na kuyumba kwa bei ya zao la korosho misimu ya nyuma.
Haya majumba yapo kwenye hali hii kwa sababu ya uchumi ulishuka sana kutokana na zao la korosho kuwa bei ya chini, kwa sababu mapato yalishuka, lakini hata bei nayo ilishuka, kwamba mkulima anaweza akapata labda tani moja, lakini kwa sababu bei ilishuka sana utakuta anapata milioni 1 kama na 500,000. Milioni 1 ukiangalia masuala ya kula na huduma za kuhudumia wanafunzi kidogo zilikuwa zina changamoto kuwa na maendeleo makubwa.
Kuhusiana na masuala ya usimama ujenzi, ulikuwa umesimama ujenzi kwa sababu ya bei zilikuwa zimeshuka na uzalishaji japo ulikuwa mkubwa, lakini bei ilikuwa ndogo.
Matumaini yameanza kuwajaa baada ya bei za mwaka huu zilizofikiwa na wanunuzi minadani, ambapo bei ya juu imefikia zaidi ya shilingi 4,000 kwa kilo, huku bei ya chini ikiwa ni zaidi ya shilingi 3,500, na kuamini zitasaidia umaliziaji wa nyumba zao.
Mimi naamini kutokana na hizi bei ambazo zipo sasa hivi kwenye ufuta, kwenye miogo, labda yani nafaka tu zote jumla, tayari wananchi wameanza kuamka na naamini mpaka mwezi wa 3 kutakuwa na mabadiliko makubwa sana.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mtwara Saidi Nyengedi akizungumza kwenye mkutano wa hadhara kijijini hapo, akawapongeza wakazi wa Mtwara kuwa na matumizi sahihi ya pesa za korosho kwa kuboresha makazi yao.
Tuwe na majumba safi. Kwanza ni kupongezeni Wanamtwara. Sisi tunaotembea kwenye mikoa mingine, jamani, hakuna vijiji vikubwa na hakuna nyumba nzuri kama zilizoko kwenye vijiji vya Mtwara. Jipongezeni. Kina mama Luluta, huo ndio kweli. Sisi tunashindana kwa maendeleo. Mwenzio akifanya kitu unasema na mimi nafanya. Hiyo ndio tabia ya Wanamtwara.
Minada ya ununuzi wa korosho inaendelea mikoa ya Mtwara, Lindi, Ruvuma na Pwani chini ya usimamizi wa Bodi ya Korosho Tanzania kwa kushirikiana na vyama vikuu vya ushirika.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.